Badilisha, ni hii Biblia tu.
I haven't changed it. It's the same Bible.
Nahubiri nao kule Kongo, nahubiri nayo Kenya, nahubiri nayo hapa Marekani.
I preach in the Congo. I preach in Kenya. And I preach in America.
Inamaanisha Biblia ni moja tu na neno la Mungu halibadilike.
It means it's the same Bible. And the word of God does not change.
Kama neno la Mungu halibadilike, kama kuna mambo yanaendelea katika maisha yetu ambayo haibadilike,
If the word of God does not change, if there are things that's going in your life that is not changed,
basi inaweza kuwa ni mimi ambaye nafanya mambo mengine yasibadilike.
it might be me that I may make things that not to change.
Kwa hiyo ningependa nizungumzie kwa nini mambo mengine katika maisha yetu haibadiliki.
So I'd like to talk why other things in our life do not change.
Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo.
That's my topic today.
Kwa nini mambo mengine haibadilike na mengine yabakia tu ni kama mlima unasimama?
Why things don't change in our life. Some remain like a mountain standing.
Basi katika neno langu ya siku ya leo nataka nisome katika kitabu ya Mwanzo 17.
I would like to read in Genesis 17.
Tutasoma 17 kuanzia 1 hadi 5.
17, 1 to 5.
Kama uko na Biblia yako pale, kama iko kwa simu, kama iko kwa kitabu, simama tu tuweze kusoma kwa pamoja.
If you have your Bible, I'd like to stand up so we can read together.
Mimi penda kukumbusha watu ya kwamba kama watu wanasimama sababu ya bendera,
I would like to remind people that if people stand because of the flag, why can't we stand up because of the word of God?
kwa nini hatuweze kusimama juu ya neno la Mungu? Sababu ndio bendera yetu ya wokovu, ndio bendera yetu ya ushindi,
Because this is our flag of salvation. This is the flag of our strength.
na hii bendera yetu nafaa tuwe washindi siku kwa siku.
And this flag makes us to be strong every day.
Basi karibu kwa wale wote wako pamoja nasi siku ya leo, tuweze kusoma neno hili, na kila mtu atasoma kwa sauti kwa Biblia iko naye.
Welcome to those that are with us today. Let's read this word.
Tunaenda pamoja. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Amen. Haleluya.
Amen.
Basi kama vile nilianza kusema ni kwamba
Like I was saying is that
nina mambo kama tatu ningependa kugusia siku ya leo.
I have like three things that I want to touch today.
Jambo la kwanza ni habari ya agano.
The first thing is the word of the covenant.
Agano.
The covenant.
Agano ni kitu ambayo mtu anafanya na mtu mwingine.
Covenant is something that someone do with another person.
Wale wanaoana wanafanya agano na moja anatoa pete anavalisha mwingine.
Those that get married, they make a covenant. And one gives out a ring, they give the other one.
Anasema nimefanya agano na wewe ili tubakie pamoja maisha yetu pamoja.
They said, I have made a covenant with you so that we may be together all our life.
Na agano imefanyika kwa njia mingi tofauti.
And covenant have been done in so many ways.
Hata masista kwa Makatoliki wanafanya agano.
Even Sisters of Catholic, they make covenants.
Hata watu wengine wanafanya agano ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu maisha yangu yote.
Other people make covenant that I'm going to serve God all my life.
Mwingine anafanya agano, mimi nitamhubiri injili ya Yesu Kristo maisha yangu yote.
Others make covenants. I will preach the gospel of Jesus all my life.
Mwingine anasema agano langu nitamtumikia Mungu na mali yangu.
Another one say, my covenant, I'm going to serve God with my wealth.
Mwingine anatoa agano anasema kwa pesa yangu nitakuwa nalisha mayatima.
Another one give a covenant. And they say, with my money, I'm going to feed the needy.
Na hiyo ni agano.
And that's a covenant.
Na kama nimeanza ujumbe wangu siku ya leo, Biblia inasema Mungu wa mbingu na nchi akafanya agano na Ibrahimu.
And as I started my topic today, the Bible says, God of hosts, he made a covenant with Abraham.
Inamaanisha Mungu alisema maneno na Ibrahimu akasema maneno ili hawa watu wafanye nini?
It means he said words. And Abraham also said words.
Agano.
So that these people may make a covenant.
Na kitu kinanishangaza siku ya leo ni kwamba hiyo agano haikuanzia hapa.
What surprises me today is that that covenant did not start there.
Biblia inasema wakati Ibrahimu alikuwa na miaka 99,
The Bible says when Abraham was 98, 99, 99.
99 ama 99, Mungu akamkujia tena.
God came to him.
Inamaanisha Mungu alikuwa amekujia tena.
It means God had come to him earlier.
Maana yake alikuja katika, ukisoma Mwanzo sura 12 utakuta kwamba hapo ndio mambo ilianzia.
If you read in Genesis 12, you will see that that's where it all started.
Na wakati mambo ilianza, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika kizazi yako, toka katika familia yako, enda mahali nitakupeleka ili nipate kukubariki.
And when it started, God told Abraham, live in your nation, live in your family, go where I'm going to take you so that I can bless you.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa agano.
That was the beginning of the covenant.
Nataka niulize, agano yako na Mungu ni gani?
I would like to ask, what's your covenant with God?
Ilianzia wapi na imefikia wapi siku ya leo?
Where did it start? And where has it head?
Watu wengi hufanya agano na Mungu, lakini nafika mahali wameacha ile agano, wameona ni kama Mungu amesahau.
Many people make covenant with God, but reach a point they stop that covenant. They feel like God had forgotten.
Acha nikueleze siku ya leo, wewe unaweza kusahau, lakini Mungu hawezi kusahau.
Let me tell you today, you may forget, but God does not forget.
Ninakuja kutangazia mtu siku ya leo, kama kuna agano ulifanya na Mungu, fanya juu, shikilia hiyo agano
I want to declare to somebody today, if there's a covenant you made with God, work hard and keep that covenant so that your things may succeed.
ili mambo yako ipate kuwa salama. Mambo ya watu wengi inaendelea kuzorota zorota,
Many people, their problems struggle.
inaendelea kucheza cheza kama vile merikebu katika bahari, inaenda pande hii, inaenda pande hii, inaenda pande hii, imeenda pande hii, na unajiuliza ni nini inaendelea.
It shakes like the boat on the sea. It shakes this side. It shakes on the other side. It shakes this side. It goes the other side. You ask yourself, what's going on?
Nataka nikumbushe mtu siku ya leo, labda kuna agano ulifanya ambao unakosa kutimiza.
I want to remind somebody today. Maybe there's a covenant you made that you did not accomplish.
Agano haitimie siku moja.
Covenant does not be accomplished on one day.
Kama tunaangalia siku Mungu alimtokea Ibrahimu katika kitabu ya Mwanzo 12, Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 75.
If we look when God appeared to Abraham in Genesis chapter 12, the Bible says he had 72 years.
Na wakati Mungu alianza hapo, ilifika mpaka alikuwa na miaka 99, ilikuwa Mungu ni kama hajaanza kukamilisha ahadi.
And when God started there, he reached until he was 99 years. It looked like God did not accomplish the promise.
Na watu wengi siku ya leo wanaona wakati Mungu anakosa kutimiza mambo mbili tatu ambao waliahidi, wanaanza kufadhaika, wanaanza kukata tamaa, hata wanaanza kuacha Mungu.
And many people today, they see that when God has forgotten to answer one or two things that they had promised, they start shaking. They lose their faith. They even forget about God.
Acha nikueleze siku ya leo, usikate tamaa, usirudi nyuma.
Let me tell you today, don't lose hope. Don't go back.
Kama kuna ahadi uliahidiana na Mungu, endelea kuyafanya.
If there's a covenant you had with God, keep following it.
Kama ni mambo uliamua kufanya, mfano ulisema mimi nitamtumikia Mungu, endelea kumtumikia, sababu ungali katika hiyo agano.
If there's things that you chose to do, maybe you say, I'm going to serve God. Keep serving God. Because you're still in that covenant.
Kuna siku Mungu atakuja kutimiza, atakuja kutimiza.
There is that day God is going to accomplish it. God is going to accomplish.
Usiangalie mambo unapitia siku ya leo, unaangalia ni kama haiendelee vizuri.
Don't look at what you're passing through. You look like it's not going forward.
Watu waangalia dalili, anaangalia huku, anasema ni kama mambo haiendelee, ni kama mambo nasimama mahali moja.
People are looking at the situation. They look this way. They say it's like, no, it's not happening. It's like it's stuck on one point.
Agano sio lazima itimie siku moja.
Covenant, it doesn't have to happen in one day.
Ni kama mtu anapanda muti ya ngazi ama muti ya maembe, hiyo muti hawezi kula siku moja.
It's like somebody that has sowed a seed of or a tree of mangoes. It doesn't grow in one day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna muti unaweza kupanda leo na baada ya mwezi mmoja upate kula.
There's a tree that you may plant today, and after a month you may get the fruits.
Mfano tomato, unaweza kupanda leo na mwezi kesho uanze kula.
It means maybe tomatoes. You may plant it today, and the next month you could eat it.
Iko tofauti na mtu alipanda mti wa ngazi
It's different with somebody that put a palm tree
ama mtu alipanda mti wa maembe.
or somebody that put a mango tree.
Hata kula mwaka kesho, hata pengine ile mwaka ingine, inachukua muda.
They may not eat it next year, or maybe not even the other year. It takes time.
Basi hiyo ndio agano tunafanya na Mungu, na hiyo agano tunafanya na Mungu lazima iwe agano ya milele.
So that's a covenant that we make with God. And that covenant that we make with God, it has to be for eternity.
Kama unaona mambo hayajaanza kukamilika siku ya leo, unahitaji kuendelea kuomba.
If you think things are not succeeding, you have to keep praying.
Labda kuna mambo anafanya hiyo makubaliano yako na Mungu isianze kutenda kazi siku ya leo.
Maybe there's things that's making your promises with God not to work today.
Kama vile tunaona katika Biblia, Mungu alipomweleza Ibrahimu apate kutoka,
Like we see in the Bible, when God told Abraham to leave, Abraham took his brother.
Ibrahimu alichukua ndugu yake, akachukua Lutu, akasema twende.
He took Lot. Said, let's go.
Na walipoanza kwenda, ilifanya Mungu achelewe kukamilisha ahadi yake kwa Ibrahimu,
As they started going, he made God to delay to give his promises to Abraham.
sababu Mungu hakumweleza Ibrahimu apate kwenda na Lutu.
Because God did not tell him to take Lot with him.
Haleluya!
Unaenda na nani katika agano yako na Mungu?
Who are you going with your covenant with God?
Unaenda na nani katika agano yako na Mungu?
Who are you going with your covenant with God?
Huyu mtu anakufanya uendelee ama anakufanya usimame?
Does this person make you succeed or they make you delay?
Kama huyu mtu anakufanya usiendelee, uamuzi ni wako.
If they make you not to succeed, it's your decision.
Uamuzi ni wako.
It's your decision.
Sababu Mungu wakati anataka kutenda hataki kupitia mtu.
Because God, when he wants to act, he doesn't want to pass through somebody.
Hiyo ndio inafaa watu wengine wanataka kumsaidia Mungu.
That's why he make other people want to help God.
Acha Mungu alikufanyia agano,
They say God made a covenant.
hata mimi nisaidie agano yako ipate kutimia.
Let me help this covenant to succeed.
Mungu kwa kutimiza agano ama kutimiza ahadi yake hahitaji kupitia mtu.
In order for God to accomplish or to accomplish his need, he doesn't need to pass through somebody.
Haleluya. Mungu pa kutimiza agano yake ama kutimiza ahadi yake hahitaji kupitia mtu.
In order God to accomplish his covenant or his promise, he doesn't need to pass through somebody.
Yeye huja yeye mwenyewe kwa huyo mtu.
He comes by himself to that person.
Ndio maana alikuja kwa Ibrahimu akamweleza, mimi agano yangu na wewe ni agano ya milele.
That's why he came to Abraham. He told him, my covenant with you, it's an eternity.
Agano yako ni ya milele na Mungu.
My covenant, it's for eternity.
Ndugu yangu, hata nikueleze, agano yako na Mungu ni ya milele.
My brother, let me tell you, your covenant with God is eternity.
Usiangalie watu, usiangalie dalili, usiangalie vile mambo yanaendelea.
Don't look at people. Don't look at the circumstances. Don't look at how things are going.
Angalia Mungu.
Look at God.
Haleluya.
Praise God.
Angalia Mungu.
Look at God.
Kama uliahidi kufanya kitu juu ya Mungu, haleluya, uendelea kufanya.
If you promise to do something to God, hallelujah, keep doing it.
Endelea kufanya.
Keep doing it.
Sababu hii ni ahadi yako wewe na Mungu.
Because that's your promise between you and God.
Hiyo ni agano yako wewe na Mungu.
Because it's a covenant between you and God.
Hata kama leo unafanya hakuna matokeo mazuri, Biblia inasema Mungu sio mwanadamu wala yeye sio kigeugeu, hawezi kubadilika.
Even if today you do, and there's no good result, the Bible says God is not a man. He doesn't turn against. He never changes.
Kama aliahidi atatimiza.
If he promised, he's going to accomplish.
Agano ya Mungu ni ya milele. Na alipofanya agano na Ibrahimu akamweleza mambo mbili: nitakufanya uwe baba wa mataifa na nitabadilisha jina lako.
When he did, he made a covenant with Abraham. He told two things. I'm going to make you father of nations, and I'm going to change your name.
Haleluya.
Amen.
Katika agano kuna mambo yanabadilika.
In a covenant, there's things that change.
Kuna mambo yanabadilika.
There's things that change.
Usiangalie leo, angalia kule mbele.
Don't look at today. Don't look ahead.
Ukianza kufanya agano yako na Mungu leo, kama ni kumtumikia, kama ni kutoa sababu ya Mungu, kama ni kusaidia maskini, kama ni kusaidia wajane, uangalie Mungu.
When you start making a covenant with God today, if it's serving Him, if it's giving, if it's helping the needy, if it's helping the widows, look at God.
Uangalie Mungu ukijua kwamba hata kama sipate leo, siku zinazokuja nitapata.
Focus on God. Knowing that even if you don't get today, I will get it next time.
Hata kama siinuliwe leo, siku zinazokuja nitainuliwa.
Even if I'm not lifted today, in next time I'll be lifted.
Na uamini ya kwamba atatimia.
And believe that it's going to come to pass.
Ndio Ibrahimu akatembea katika imani.
And so Abraham walked in faith.
Akitembea katika imani, akijua kwamba siku moja Mungu atatimia.
As he walked in faith, knowing that one day God is going to accomplish.
Na siku ya leo tukiwa tunaomba mahali hapa, ni sababu Mungu wa Ibrahimu alimfanya Ibrahimu kuwa baba yetu siku ya leo.
As today, as we worship today, is because the God of Abraham, he made Abraham our father.
Sisi wote ni watoto wa Ibrahimu.
All of us, we are children of Abraham.
Sisi wote ni wazao wa Ibrahimu kupitia imani.
All of us, we are children of Abraham through faith.
Manake yeye alikuwa na imani, lazima sisi tuwe na imani.
It means he had faith. So we also should have faith.
Nakuja kutangaza na wewe upate kuwa na imani.
I want to declare that you may also have faith.
Haijalishi kiwango kyake, uwe na imani.
It doesn't matter the size of it. Have faith.
Uwe na imani ya kwamba huyu Mungu ndiko namwamini hawezi kubadilika.
Have faith that this God that I'm serving, is not going to change.
Wewe peke unajua ile uko namwamini naye.
Yourself, you know how you believe in him.
Unajua ile uko namwamini naye.
You know what you believe in.
Katika moyo wako ukiwa unatembea, endelea kumkumbusha.
In your heart, as you walk, continue reminding him.
Umuulize, niliweka agano na wewe ya kwamba nitafanya hivi.
Tell him, I made a covenant with you that I'm going to do this.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama kuna kitu ambayo Mungu heshimia
If there's something that God respects, it's a covenant.
ni agano. Kama kuna kitu Mungu heshimia ni agano.
If something that God respects, covenant.
Maana yake kama ulifanya agano ya kwamba nitafanya hivi, na yeye atafuatilia.
It means if you made a covenant that I'm going to do this, and he's going to follow to it.
Ukibadilika, wewe ndio utabadilika, lakini yeye hatabadilika.
If you change, it's you that's going to change. Him, he doesn't change.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, shikilia hapo.
If you're a servant of God, hold on to that.
Ulisema utamtumikia Mungu hata kama hauoni mambo ikiendelea, uendelea kuamini ya kwamba siku moja itatimia.
You said, I'm going to serve God. Even if you don't see things succeeding, keep believing that one day it's going to happen.
Huyu baba yetu wa imani
This God, this our father of faith, that is Abraham.
ambao ni Ibrahimu, Biblia inasema kwamba alikubaliana na Mungu kitambo sana.
The Bible says he had agreed with God a long time ago.
Imagine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine miaka 24, miaka 24 eko na ngoja tu.
Imagine 24 years. 24 years. He kept waiting.
Kama ni kuhubiri, nitahubiri tu, haijalishe muda.
If it's preaching, I will preach. It doesn't matter the time.
Siku moja Nitahubiri, siku moja nitahubiri, hata kama ni mataifa nitaenda, sababu nimekubaliana na Mungu ya kwamba mimi nitakuwa mhubiri.
One day I'm going to preach. One day I'm going to preach. Even if it's nation, I'm going to go. Because I have agreed with God that I'm going to be a preacher.
Kama ni kutoa, haleluya, ni kuendelea kutoa.
If it's giving, I'll continue giving.
Nilimweleza Bwana, nitatoa kwa sababu ya kazi yako, taendelea kutoa hata kama, haleluya, hata wakati unaweza kuwa unatoa hakuna mtu anakuelezea asante, sababu kuna wakati watu wanakuwa wanatoa, anaangalia hawa watu, kwani unaona vile mimi niko nafanya?
I told God, I'm going to give for your work. I'm going to keep giving. Hallelujah. Sometimes you even give and nobody said thank you. Because sometimes people give and they look. These people, do they see what I'm doing?
Kwani watu wanaona mambo niko nafanya kwa hii kanisa?
These people, do they see what I'm doing?
Na kama ingekuwa mie, hii kanisa ingekuwa inaendelea kweli?
If it wasn't me, this church would it be here?
Usiangalie mtu.
Don't look at people.
Haleluya, kuna Mungu mbinguni, yeye ambaye habadilike.
There is God in heaven. Him that does not change.
We fanya tu, kama ni kujitoa, jitoe tu.
You keep doing. If it's giving, just give.
We ni mama wa kanisa, we ni mama kiongozi wa mama, unaahidi Mungu ya kwamba mimi nitakutumikia, nitasaidia wamama, nitafanya hivi.
You are a mother of church. You are a leader of the women. You promise God that I'm going to serve you. I'm going to help the women. I'm going to do this.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama kuna kitu ngumu duniani ni kumtumikia Mungu.
If there's one hard thing in earth, it's serving God.
Kama kuna kitu kigumu duniani ni kumtumikia Mungu.
If there's one difficult thing on earth, it's serving God.
Sababu gani?
Why?
Mara nyingi utatumikia watu ambao wanaweza kufanya mambo mazuri, wewe unaona kama unafanya mazuri, hata kuelezea mtu kupata kuelezea saa asante
Many times you will serve people that you could do good things. You think that you're doing good. Even to find somebody that will say thank you is really hard.
iko ngumu. Na sasa kama wewe umwangalie Mungu, utasema wandugu, mimi nimeacha, wandugu, nimechoka.
But if you don't look at God, you're just going to say, I'm going to leave this. I am tired.
Unavunja agano, na ukivunja agano, makosa itakuwa ya Mungu tena, itakuwa makosa yako.
You're going to break the covenant. And if you break the covenant, it's not God's fault. It's going to be your fault.
Tuangalie kule kumwisho, ndugu zangu, tuangalie kule kumwisho.
Let's focus at the end. Focus at the end.
Kule kumwisho kutakuwa nini?
How it's going to be at the end.
Mungu anapanga nini kule mwisho?
What is God planning at the end?
Sababu inasema mwisho ni bora kuliko mwanzo.
Because it says, better the end than the beginning.
Usiangalie tu nilianza, angalia uliisha namna gani.
Don't just look at the beginning. Look at how you end.
Haleluya!
Amen.
Angalia nilianzia wapi na nitafikia wapi.
Look at where did I start? Where am I going to reach?
Kama nilianza vibaya, niangalie kule nitamalizia.
If I started bad, let me see how I'm going to finish.
Huko njo kusudi yangu, ninamalizia namna gani?
Where I'm going to finish is my, how will I finish?
Hatutasema sasa, unajua alikuwa kijana, alikuwa Mkristo mzuri, sasa sasa sio Mkristo, haitatusaidia.
We may not say that he was a good Christian and now he's no longer a Christian. He is not going to help you.
Sema alikuwa kijana mbaya na siku ya leo ni kijana mzuri.
Let's say that he was a bad young man and today he's a good young man.
Alikuwa mama mbaya, siku ya leo amekuwa mama mzuri.
He was a bad woman and today he's a good woman.
Alikuwa mwimbaji mbaya, siku leo anakuwa mwimbaji mzuri.
He was a bad singer. Today he's a good singer.
Alikuwa mhubiri mbaya, siku ya leo anakuwa mhubiri mzuri.
He was a bad preacher. Today he's a good preacher.
Hiyo ndio Ibrahimu alikuwa anaangalia.
That's what Abraham was looking at.
Alikuwa anaangalia huko mwisho.
He was looking at the end of the tunnel.
Huyo Mungu ni mwaminifu kutimiza.
That God is faithful to achieve.
Na mimi nakuja kueleza siku ya leo, Mungu ni mwaminifu.
I want to tell somebody today, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Unaangalia angalia saa mambo yaendelee vizuri.
You look and look and say things are not going well.
Unaangalia ni kama mtu akutie moyo.
You look, it's like somebody needs to encourage you.
Unaangalia hakuna mtu anakusaidia.
You look like there's nobody that's helping.
Uangalie kule mwisho.
Focus at the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokuwa natoka siku ya mwisho kule nikawakumbusha watu.
When I was leaving the last time, I was reminding people
Nilikuwa nakumbusha kuna taji ndugu zangu.
that there is a crown.
Na hiyo taji napewa tula anamaliza, ule anashinda.
And that crown is only given to those that reach the end, those that succeed, those that reach at the end.
Donc ule bwana afikia mwisho. Maana yake wewe ukisha katikati ulishindwa.
It means when you stop in the middle, you are lost.
Nimetangaza siku ya leo usiwe mshindwa.
You are not a failure.
Usiwe mshindwa.
You are not a failure.
Maana yake mtu alishinda.
It means that somebody has failed.
Maana yake alianza vizuri, akafika katikati, akasema wandugu, nimechoka.
You started well. You reached in the middle. You said, oh, brethren, I am tired.
Sikujua kama Ukristo uko namna hii.
I didn't know this is how Christianity is.
Sikujua kama ndoa inaweza kuwa hivi.
I didn't know this is how this marriage is going to be.
Sikujua kama uimbaji unaweza kuwa hivi.
I didn't know this is how singing is going to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Daudi akasema nimepita katika bonde ya uvuli wa mauti.
David said, I have passed through the valley of death.
Maana yake alipita mahali hatari, mahali ya vita kwazo, na baada ya kupita akasema nimemuona Bwana.
It means that he passed through danger, through temptation. And after passing, he said, I saw God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unataka kumuona Yesu?
Do you want to see Jesus?
Unataka kumuona Bwana?
Do you want to see God?
Kubali haya matatizo, kupitia mashida, kupitia ukosefu, kupitia kudharauliwa, kupitia kuongelewa hata mubaya.
Accept these struggles. Accept this temptation, this lacking, this being neglected. People talking against you.
Watu wanasema hivi, wanasema hivi, unasema mpaka niache ama niendelee?
People are saying this. They are saying that. You say, I want to leave. Should I stop or continue?
Ibrahimu hakuacha.
Abraham did not stop.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu hakuacha.
Abraham did not stop.
Baba yetu wa imani hakuacha.
Our father of faith did Not stop.
Alisimama akimwamini Mungu.
He kept standing. He was believing in God.
Japo miaka ilipita mingi, alimwamini Mungu.
Even if years went a lot, he kept believing in God.
Hata kuwa na mtoto akamwamini Mungu, akasema huyu Mungu hawezi kusema uongo.
He didn't even have a child. He believed in God. He said, this God is not going to lie.
Na mimi niko hapa siku ya leo kukumbusha Mungu, Mungu hawezi kusema uongo.
And me, I'm here today to remind God. God does not lie.
Yeye sio kama mwanadamu, yeye sio kigeugeu, yeye husema na anatimiza.
He's not like a human being. He doesn't, when he say, he accomplished.
Ibrahimu akafanya agano na Mungu.
Abraham, he made a covenant with God.
Hakuwa na mtoto, hakuwa na mali, lakini Mungu alikuja kumkamilishia.
He didn't have a child. He didn't have wealth. But God accomplished it to him.
Siku ya leo dunia mzima sisi ni wana wa Ibrahimu.
What today, the whole world, we are all children of Abraham.
Wao Waislamu wanajua Ibrahimu, wao Wakristo wanajua Ibrahimu.
Whether they are Muslims, they know Abraham. Whether they are Christians, they know Abraham.
Sababu gani?
Why?
Alidumu katika imani, alidumu katika imani ya kumwamini Mungu.
He dwelled in faith. He dwelled in faith, in believing in God.
Na wakati unadumu katika imani, Mungu atatimiza ahadi yake.
And now you believe in God. God is accomplished his promises.
Kama ni kukuzidisha, atakuzidisha.
If it's lifting you up, it's going to lift you.
Hata jina lako anaweza kubadilisha.
Even your name, he may change it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata jina lako anaweza kubadilisha. Unajua, mi hupenda kukumbusha watu, kuna watu wanaitwaka boss.
Even your name may be changed. You know, I like to remind people, there's people that call boss.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Praise God, brethren.
Ushakuona mtu anazaliwa anampatia jina yake anaitwa boss.
Have you ever seen somebody is born and they are called boss?
Anazaliwa tu anamuita utakuwa boss.
They just born and they call boss.
Hapana. Wanampatia jina, pengine aliitwa Mike, pengine aliitwa abamjue sikuzani.
Maybe they give the name Mike. They say you are not known.
Lakini siku moja katika maisha watu wanamuita boss.
But one day in life, people are calling him boss, boss.
Boss. Sababu gani?
Why?
Mungu anataka jina yake iweze kubadilika.
Because wanting to be lifted.
Hata wewe inaweza kubadilika.
Even you, you may be changed.
Kuna watu hata siku leo waweze kutambua kama wewe ni kitu katika maisha.
There's people maybe they may not know that you're something in life.
Siku Mungu atatimiza ahadi yake, wewe wenyewe hautawaelezea.
When God accomplishes promises, even you, you will not tell them.
Haleluya. Kuna watu nangaganaka na sema, unajua mimi Mungu ameniita.
There's people that I meet and they say, me, God have called me.
Mimi Mungu amenichagua.
I, God has chosen me.
Eh Bwana, gangana na Mungu. Sababu ukingangana na yeye, yeye atafanya ile unakubalia kufanya iweze kufikia.
Continue. Amen.
Hata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Even work. Amen.
Kuna wakati unangangania hata kazi.
There's a time you even struggle with work.
Na kuna wakati ambao kazi utaanza kuitiwa tu.
There's a time they're just going to call you for that job.
Utaanza tu kuitiwa sasa, bwana kuna kazi hapa kuja uifanye.
They're just going to call you that there's a job here.
Sababu na utajiuliza hii kazi kuna wakati nilikuwa naitafuta sikuwa naipata.
You're going to ask yourself, there's a time I was looking for this job and I didn't find it.
Sababu gani?
Why?
Kila kitu ina wakati wake.
Because everything has its time.
Basi nikiwa naendelea, nitagusia mambo mawili ambayo inafanya agano ya watu wengi isitimie.
As I continue, I want to touch two things that makes a lot of people of covenant does not get accomplished.
Jambo la kwanza, kukosa imani.
The first thing, not having faith.
Na kukosa imani ni adui ya mafanikio.
The lack of faith is the enemy to success.
Wakati mtu anakosa imani ndani yake,
When you lack faith inside your heart,
hawezi kufikia mambo yake.
you may not reach to your destination.
Hata ufanye namna gani, kama huna na imani kwa Mungu, mambo haitakamilika.
No matter what you do, if you don't have faith, the things will not succeed.
Haijalishi ile mambo utasema, haijalishi mara ngapi utasema hii unasema hii,
It doesn't matter what you say. It doesn't matter what you're going to say, this or that.
kama hauna imani kwa Mungu, haya mambo haitakamilika.
If you don't have faith in God, this thing will not succeed.
Lazima kuwe na imani.
You have to have faith.
Jambo la pili, masemi yetu.
The second thing, the words of our mouth, the saying of our mouth, it makes us sometimes
Masemi yetu yanafanya wakati ingine ahadi yetu kwa Mungu isitimie.
our promises to God not to succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Masemi yetu.
Our sayings.
Ndio maana Biblia ikasema kwamba tuwe uangalifu katika kuongea.
That's why the Bible says we should be very careful on what to talk.
Tuwe uangalifu katika kuongea maneno tunayoongea.
Be very careful onto what we are talking with our mouth.
Haya maneno yanaweza tufanya tubarikiwe ama kujiletea laana wenyewe.
This word may make us to be blessed or bringing curses upon ourselves in the life of a human being.
Katika maisha ya mwanadamu, mtu anaweza kuwa Mungu anatarajia kumubariki,
Somebody God may want to bless them, but themselves
lakini yeye mwenyewe ana laani maisha yake.
they already have a curse in their life.
Haleluya.
Praise God.
Kuna watu wanalaani wenyewe maisha yao.
Some people curse their life themselves.
Unaweza kuamini ama ukose kuamini.
You may believe or you may not believe.
Mtu akisema kwamba mimi naona sitafanikiwaka, mimi naona kama maisha yangu haitaendeleaka, mimi naona mimi nitakufa tu hii mwaka, mimi naona mimi sitaweza kuendelea mbali, mimi naona mimi hata kazi yangu itaisha tu wakati wowote.
When somebody says, man, I see I can't succeed. I see like my life cannot go anywhere. I just feel like I can die this year. I just feel like I won't go far. I just feel like maybe this job is going to end any
Haya Haya sio maneno afahamu Mkristo anahitaji kutamka juu ya mdomo wake.
These are not things that a Christian should utter.
Inafanya huyu mtu badala baraka ya Mungu iwe juu yake,
It makes this person, instead of God's blessing to be upon them,
laana ndio inakuja juu yake.
curses are coming onto them.
Maneno gani unaongea wewe mwenyewe juu ya maisha yako?
What are the words that you add upon your heart?
Maneno gani unaongea juu ya wengine?
What are you saying about others?
Maneno mengine unaongea juu ya watoto wako.
And other things you say about your kids?
Maneno gani unaongea juu ya mandugu zako?
What are you talking about your brethren?
Ni ya kubariki ama ni ya kulaani?
Is it blessing or cursing?
Hata watumishi wengine maneno wanayasema haibariki.
Even other preachers, the words that they say, it doesn't bless.
Haya maneno haitufanyi tufikie kwa agano yetu na Mungu.
These words do not help us to reach the covenant.
Haya maneno yanafaa tusifikie kwa ahadi Mungu ametuahidi, sababu ahadi ya Mungu ni ya milele.
It makes us not to reach the covenant that God had promised, because God's covenant is for eternity.
Agano ya Mungu kwetu ni ya milele.
God promised to us is for eternity.
Akisema atatubariki, atatubariki.
When He says He's going to bless, He will bless us.
Akisema atatuinua, atatuinua.
He says He's going to lift, He's going to lift us.
Sisi wenyewe tunaongea nini kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, kwa familia yetu, kwa avenir yetu?
What ourselves, what do we say about our life, about our family, for our future?
Tunaongea nini?
What are we saying?
Yale tuko naongea ni mbegu tuko napanda iko na mea.
What we are saying, it's a seed that we are sowing and it's growing.
Na kama tunapanda mbegu ambayo inaweza kumea, inaweza kuwa mzuri ama inaweza kuwa mubaya.
And if we sow a seed that's going to grow, it might be good or it may be bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen. Agano, ahadi ya Mungu.
Covenant. Promises of God.
Agano gani uko nayo?
What covenant do you have?
Maneno gani ulisema mbele ya Mungu juu ya maisha yako?
What are the words that you said before God about your life?
Maneno gani ulisema kwa Mungu juu ya familia yako?
What did you say to God about your family?
Maneno gani ulisema juu ya kazi yako?
What did you say about your job?
Itakufanya uendelee ama ukose kuendelea.
It may help you to succeed or not succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka nimalize.
I want to finish.
Nina pointi mingi nilikuwa napenda nigusie, lakini sababu ya wakati sitapenda kuendelea.
I had a lot of points that I wanted to touch, but because of time, I'm not going to continue.
Masemi yetu inaweza kubariki ama inaweza kutuangamiza.
Our words, it may bless or it may curse.
Masemi yetu inaweza kutubariki, inaweza kutuangamiza.
Our words, it may bless us or it may also ruin us.
Inaweza kutupeleka mbali kufanikiwa ama kukosa kufanikiwa.
It may help us to succeed or it may help us not to succeed.
Ndio mwalimu mmoja akatufundisha.
That's why one teacher taught us.
Haleluya. Ni mwalimu mmoja tu alitufundisha.
Hallelujah. It's just one teacher.
Mwalimu akatuelezea kulikuwa siku moja mkuwinda.
He told us there is a one time he was hunting.
Huyu mtu alipokuwa anaenda kuwinda,
When he was hunting,
haleluya.
hallelujah, as he was going to hunt,
Huyu mtu alipokuwa anaenda kuwinda, akafika mahali moja kwa pori
he reached in the forest.
na akakuta kandege kamoja kanaanguka chini kanakufa.
He met a small the bird and died.
Huyu mtu anakaribia, anaona kale kandege.
He went close. He looked at that bird.
Kale kandege kalikuwa na mabawa mzuri, manyonya mzuri, iko na ngarangara, hata kiko na mdomo mzuri.
That bird had really good feathers, really shining feathers. Only had a good mouth.
Na huyu mtu anaangalia, oh ndege, oh we ndege mzuri, oh na hivi unapendeza, na hivi manyonya yako iko mzuri mzuri, hata mdomo wako uko mzuri.
Oh, bird. You nice bird. And how you beautiful. And how your feathers looks beautiful. Even your mouth is really beautiful.
Ni kitu gani kilikufanya ufe?
What made you die?
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu gani kilikufanya ufe?
What made you die?
Na huyu ndege, sijui kama ni kweli, sio mimi ni hadithi tu nilielezwa.
This bird. It's only a story I was told.
Huyu ndege akaamuka, akamweleza huyu mwindaji,
This bird woke up. He told this hunter, told him,
akamwelezea, mdomo wangu ndio umeniuisha.
my mouth is what killed me.
Amen, amen. Huyu ndege ndio ule mwalimu alitueleza. Sasa huyu ndege akaamuka, akamwelezea mkuinda, mdomo wangu ndio umeniuisha.
That's how this teacher told us. This bird woke up and he told this hunter, my mouth is what killed me.
Kisha huyu ndege akarudi pale alikuwa analala.
And this bird went back and lay back.
Na ule mwalimu akatuelezea, huyu mtu akaacha kazi yake ya kuwinda, akakimbia mbio kwa mfalme.
And that teacher told us, this person, he stopped hunting. He went to the king.
Akafika kwa mfalme, akamwelezea, mfalme, unajua maneno nimekutana nayo huko, nimekuta ndege moja, huyu ndege mzuri sana, anapendeza sana, na iko na mdomo mzuri sana.
He told the king, he told him, King, do you know what I met with? I met one bird, a beautiful bird, was very beautiful. He had a beautiful mouth.
Na nikamuuliza, we ndege, nini nakuua?
And I asked this bird, what killed you?
Ndege akaamka akanielezea, mdomo wangu ndio unaniua.
This bird woke up and told me his mouth is what killed her.
Haleluya. Mfalme akastuka, ndege mwenye kufa amesema mdomo umemuisha, nitenda nikaone.
The king was surprised. This dead bird, he talked. Mouth killed her. I'm going to go see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mfalme akasimama, akaanza safari, twende onyeshe pale peko ile ndege.
The king rose up. He started walking. Go show me where there's that bird.
Kwenda kufika pale fasi peko ile ndege, mfalme akasema basi umuulize ndege na mimi nisikie.
When they went where the bird was, the king told him, ask this bird so that I can also hear.
Huyo mkuinda akaanza kuuliza ndege,
This hunter started asking this bird, you bird, who killed you?
we ndege, nani alikuua? Nini nakuisha?
What made you die?
Ndege hakuamuka Tena.
The bird did not woke up anymore.
Mfalme akamwangalia mkuwinda, nimetoka kule kwa nyumba nakuja hapa na huyu ndege hawezi kuongea, si umuulize huyo ndege kwa nini alikufa.
The king looked at this hunter. We left that house. I came here. And this bird cannot talk. So you ask this bird, why did it die?
Mkuwinda anauliza tena, we ndege, kitu gani kilikuwa?
The ant asked the bird, you that bird, what made you die?
Ndege hakujibu.
The bird did not answer.
Mfalme akamweleza huyo bwana, naona unastahili kufa,
The king told this guy, I feel like you should also die.
sababu hawezi kunitoa mimi mfalme kule useme ndege wa kufa aliamuka apate kuongea.
Why? You mean you cannot just bring me a whole king here. You say that a dead bird rose up. He opened his mouth and talked.
Mdomo, mdomo, mdomo inaweza kufanya uendelee ama urudi nyuma, ufanikiwe ama ushuke chini, mambo yako yawe salama ama akose kuwa salama, nyumba yako ijengwe ama ibomoke.
Your mouth, your mouth, your mouth. It may make you to succeed or to go back, to succeed or to go down. Your things to be well and not to be well. Your house to be built or to be broken.
Ya, unaweza kubomoa wewe mwenyewe vile vile ulikuwa unajenga, umebomoa kupitia mdomo.
Yes. You may break it with your own hands. The same way you're building it, you may break it with your mouth.
Agano tumefanya kupitia mdomo.
Covenant, we make it with our mouth.
Kama unaona kwamba unaweza kufanya agano ambao huwezi kutimiza, usifanye.
If you see that you can make a covenant that you cannot accomplish, don't make it.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kwamba mzazi amsaidie mtoto
The Bible says, let the parent help a child
asiweke agano ya kitu ataweza kutimiza.
not to make a covenant of what they will not accomplish.
Na mimi siku ya leo nitakukumbusha mtu, usijaribu kuweka agano ya kitu hautatimiza, sababu agano ni masemi tu.
And today I want to remind somebody, do not try to make a covenant of something that you cannot accomplish, because a covenant is words.
Kama vile watu wanasimama, watu wawili wanasema, nimekupatia pete hii, utailinda mpaka kufa.
Just like people stand to people, they say, I've given you this ring, you're going to guide it until death.
Kama hautaitimiza usifanye hiyo.
If you're not going to accomplish that, don't do it.
Sababu gani?
Why?
Mdomo.
The mouth.
Hiyo mdomo inaweza kujenga, inaweza kubomoa, hata inaweza kuua.
That mouth, it may build, it may break, it may also kill.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko namalizia tu.
I'm finishing.
Ndio maana unaona kuna watu wengine sababu ya masemi yake mwenyewe anaweza kuhukumiwa, kwa masemi yake mwenyewe anaweza kuuawa, kwa masemi yake mwenyewe anaweza kwenda mbali, kwa masemi yake mwenyewe anaweza kuangamia.
That's why you see other people, because of their words, they may be cursed. Through their words, they may be killed. Through their words, they could go far. Through their words, they could also fail.
Niko naongelea kuhusu agano, na agano ni maneno tunatoa katika midomo yetu.
I'm talking about the covenant. And covenant is the word that we remove from our mouth.
Agano ni maneno tunatoa kwa midomo yetu.
Covenant is the word of our mouth.
Yale maneno tunatoa kwa midomo yetu yanatusaidia tujengwe ama tukose kujenga, tubomoke ama tukose kuendelea.
The word that we have with our mouth, does it help us to build or to break, to be broken or to continue?
Nimekutana na watu wengi katika dunia hii ambao nimeona wakizunguka mahali moja, wengine wasomi, wengine wa pesa, wengine wa magari, wanasumbuka usiku na mchana, hawalali.
I've met with a lot of people in this earth that I've seen going around the same place. Some are gone to school. Some have a lot of money. Some have cars. They struggling day and night. They don't sleep.
Wengine ni sababu ya masemi yao.
Some is because of their mouth.
Unasema nini?
What do they say?
Unaongea nini?
What do you say?
Unaahidi nini?
What do you promise?
Umokozi mzuri kabisa, usifiwe Bwana, usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Umokozi, usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Nataka mtu atoe ahadi yake mbele ya Mungu. Kuna mambo mengi unapitia katika maisha, kuna mambo unajiuliza maswali, Mungu yuko ama Mungu hayuko? Simama mweleze Bwana, ninakuamini. Kama mtu wa Mungu anavyokuwa anasema, kuna mambo yanaweza kutendeka kwa imani unapoyatamka katika midomo yako, unapoisema kwa imani. Kuna mambo mweleze Bwana, ukitimiza nitakuwa mwaminifu kwako, ukifanya hili na lile nitakuwa mwaminifu kwako, ukiyabadilisha haya nitafanya haya na haye. Mweleze tu Bwana katika midomo yako tangaza baraka, katika midomo yako tangaza mambo mapya, katika midomo yako mweleze Yesu, inawezekana. Oh Yesu, niko hapa, niko hapa Yesu, katika nchi ya Amerika ambayo ulinileta, hiyo nchi iwe baraka kwangu, hiyo nchi iwe baraka kwa Ndugu zangu, hiyo nchi Bwana ipate kuzaa matunda mema kwa ajili yangu, iwe baraka Yesu Kristo. Nchi hiyo mweleze Yesu, nchi hii Baba nataka nikuone. Mweleze Yesu, katika nchi hii nataka nikuone, katika nchi hii mfalme wa ajabu. Wewe ni Bwana mabwana, ninakutukuza Bwana mabwana. Mweleze Yesu kwa ajili ya familia yako, mweleze Yesu kwa ajili ya watoto wako, mweleze Yesu kwa ajili ya kazi yako. Yeye anaweza, anaweza kubadilisha, anaweza kufanya mambo mapya. Mweleze Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana mabwana, ni wewe mfalme wa ajabu, tegemeo la ukweli. Ninakuabudu, ninakuinua, nasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama na wewe, mfalme wa ajabu. Baba, ninakuheshimu, nasema unaweza, unaweza kubadilisha katika Yesu Kristo. Nataka utangaze mambo mazuri juu ya maisha yako, mambo mazuri kwa watoto wako, mambo mazuri hata kama uko na wengine hapa, washike mkono, tangaza neno nzuri. Kama ni ndoa, tangaza mambo mazuri. Kama ni kazi, tangaza mambo mazuri. Mweleze Yesu, kazi hii, kazi hii, kazi hii nahitaji. Inawezekana, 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 yeah! Inawezekana, inawezekana, unaweza kubadilisha.
Utanisaidia Baba, utanisaidia Jehova. Asante Bwana.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, yeah! Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Lelelelelele. Inawezekana, inawezekana. Jibu ya maombi, hata kama haikuwezekana kwa wengine, kwangu itawezekana. Nataka mtu amweleze Mungu, hata kama kwa watu wengine haikuwezekana, kwangu mimi itawezekana. Yale mambo unaamini, mweleze Yesu, inawezekana.
Wewe ndio mfalme wetu wa mbingu na nchi.
Kama kwa wengine haikuwezekana, kwangu mimi itawezekana.
Ni wewe Bwana unatenda usiku na mchana. Baba, tunakutukuza utukufu, kwa maana
Hakuna wewe, hakuna Mungu
Baba, tunakuita
jibu ya maombi,
Sehemu
hakuna.
Hajue mahali ya kwenda, hajue wa kukimbilia. Yesu, haya mambo amempita, haya mambo amemlemea. Yesu, msaada wa Wakristo. Oh, tumaini langu ni wewe, msaada wangu ni wewe. Nilipokuwa nalia hukuniacha, nilipokuwa nimekata tamaa hukuniacha. Baba, kuna mtu amesema nimefika mwisho, kuna mtu anasema sina mwingine. Yesu, jitukuze juu ya maisha yake siku ya leo. Jitukuze Baba, jitukuze kwa uweza wako, jitukuze kwa mamlaka yako. Wema wako ukatembee, wema wako onekane, baraka yako ikashuke. Asante kwa sababu unaenda kutenda, asante kwa kuwa unaenda kuonekana. Faraja wa Kristo, onekana ukileta faraja, onekana ukileta amani. Tenda aliyokuwa yako makusudi yako Bwana ukatimize. Baba, na watu wote mikononi mwako, wawe na wiki ya baraka na mafanikio.